Jenga bila kusubiri pesa yote. Huu ujenzi tunaita ujenzi wa awamu. Habari za ujenzi, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye Mjenzi wa Nyumba TZ, ambapo tunakupa maarifa halisi yanayojenga kesho yako. Wapo wengi wetu tunasubiri kuanza ujenzi mpaka pale tunapohisi tuna fedha za kukamilisha nyumba yote kwa mara moja. Nikuambie siri moja, kusubiri pesa nyingi yaani ni sawasawa na kuchelewesha, na pia unajiongezea gharama, kwa sababu gharama zinapanda kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Gharama zinazopanda ni gharama za ufundi zinapanda, gharama za vifaa vya ujenzi zinapanda, hata vibali vya ujenzi huwa zinaendelea kupanda pia. Kuchelewa kuanza ujenzi kwa kuhofia ukamilifu ni kujichelewesha wewe mwenyewe na kujiongezea gharama. Bei za vifaa vya ujenzi zinapanda kila kukicha. Kusubiri hakupunguzi gharama, kunaongeza. Unapohitaji wewe kusubiri, gharama hazipungui bali zinaongeza. Na ndio maana kuna baadhi ya watu walinunua viwanja wakati simenti zinauzwa shilingi 14,000, 15,000, mpaka saizi zimefika mpaka shilingi 20,000. Wao bado wanajiandaa wapate pesa ya pamoja, lakini mwisho wa siku changamoto inazidi kuwa kubwa kwa sababu gharama za matilio zinaongezeka. Ujenzi wenye mafanikio huanza kwenye uamuzi makini, mpango ulioandaliwa vizuri na ramani sahihi. Hapo ngoja nirudie kidogo uweze kunielewa vizuri. Ujenzi wenye mafanikio huanza kwenye uamuzi makini, mpango ulioandaliwa vizuri na ramani sahihi. Kati ya hivi vitatu kimojawapo kikikosekana, basi hauwezi kuwa na ujenzi wenye mafanikio. Kila kitu kina umuhimu wake. Si wingi wa pesa kujenga, ni mchakato unaoendelea hatua kwa hatua. Unaweza leo kuanza kwa kuandaa kiwanja, kesho ukaweka msingi, na siku zinazofuata ukaendelea kuongeza tofali na vifaa kadri uwezo wako unavyoruhusu. Msingi wa mafanikio si kasi, bali ni mwelekeo sahihi.
Wewe unyama kama huu hapo ndio una.
Tujue kwamba Mungu katujalia vipato tofauti tofauti, kila mtu ana kipato chake. Kwa hiyo usihangaike kujifananisha na watu wenye vipato vikubwa. Usijizuie kwa kusubiri ukamilifu. Watu wengi waliokamilisha nyumba zao leo hawakuwa na kila kitu. Walipoanza walitumia walichokuwa nacho, wakapata uzoefu njiani, na muhimu zaidi walikuwa na ramani bora na mwongozo wa kitaalamu. Kwa hiyo waliweza kufanikiwa kwa sababu tayari walikuwa na ramani yenye mwongozo wa kitaalamu. Kama tayari una kiwanja, epuka haya mambo matatu anataka kukuletea.
Sana dawa.
Kwa wewe mwenye kiwanja tayari ndio naizungumza naye.
Piga dawa kote.
Kuahirisha kuanza bila sababu ya msingi. Kwa hiyo swala la kusema ngoja nikusanye hela nipate hela nyingi, hiyo sio sababu ya msingi. Mbili, kusubiri uwe na fedha nyingi kwanza. Hii itakuchelewesha sana. Ina maana ujenzi hautaanza bali matirio yataenda kupanda. Tatu, kupuuza hatua ndogo za mwanzo. Zile hatua ndogo ndogo za kwenda kusafisha eneo, ukajenga msingi, ukasimama, kisha ukajiandaa kwa ajili ya hatua inayofuata. Unapopuuza pale, unaendelea kujichelewesha. Sasa inatakiwa ufanyeje? Badala yake zingatia haya. Anza kwa kile ulichonacho. Hilo ndio la kwanza. La pili, pata ushauri wa wataalamu mapema. Mapema kabisa hakikisha umepata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wa ujenzi. La tatu, gawa ujenzi wako katika awamu zinazoendana na uwezo wako. Hapa ndo unapotakiwa uzingatie. Kama leo unajua kabisa galai budget naweza kuandaa nikanunua vifaa nikavisogeza site, basi utafanya hivyo. Awamu utakaofuata utanunua material mengine ambayo yenyewe inatakiwa yakifika yaweze kutumika, na utaandaa na pesa ya fundi, utajenga msingi. Hatua siku nyingine tena utatafuta pesa kwa ajili ya bomu, utapaua na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Ya nne na mwisho, kuwa na imani na mchakato wako wa ujenzi. Yaani kama wewe unaanzisha ujenzi alafu huna imani nao tena na mchakato wako, basi hamna haja ya kuanzisha ujenzi. Ila lazima uwe na imani na mchakato wako ulivyojipangia wa ujenzi. Kumbuka, nyumba haitajenga Nakukumbusha vizuri, nyumba haitajijenga, itasimama siku utakapoamua kuchukua hatua ya kwanza. Na uamuzi huo unaweza kufanya hata leo hii ninavyoweza kuiongea. Kama ishindwa leo, basi fanya kesho. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunakupa ramani zenye ubora, ushauri wa kitaalamu kabisa. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunakupa ramani zenye ubora, ushauri wa kitaalamu na uelekeo wa hatua kwa hatua mpaka uone matokeo ya ndoto yako. Usijenge gizani, jenga kwa weledi. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye kioo hicho, kioo chako hapo, au tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Kazi tunazozifanya, tunaanza kuchora ramani za nyumba za aina yote, ziwe nyumba za kawaida au ni magorofa. Pia tunajenga nyumba za aina yote, ziwe ni nyumba za kawaida au za magorofa. Tunapaua mapaa ya aina yoyote, yawe ni ya mapaa ya kawaida ya kuonekana au haya ya kujificha contemporary. Tunapiga plasta ndani na nje ya nyumba. Tuna skim na kupaka rangi kwenye nyumba. Pia tunajenga marumaru za ukutani na za chini. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na sisi kwa kutumia namba hizo unazoendelea kuziona hapo. Pia naomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare hii video ili na watu wengine waweze kujifunza zaidi na zaidi. Shukrani.